Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuwaonyesha ile shanga la mkono, hii bango ya mkono nilipewa jana na madam. Unaona ni mnyama mgani? The beast. Na hapo kauli kamba kana kuanga katikati kakuunganisha hizi beads ya kamepita mdomo wa huu mnyama ndio umefunganisha. Acheni niwaskolelie kwote ndio muweze kuona. Mnaona hii kitu iko mpaka na macho, iko na mapua. Sijui kama mnaiona vizuri. Wacha ngoja niwasongeshe vizuri. Sijui kama mnaiona, iko na macho, iko na ulimi, imepanua mdomo. Mnaona imepanua mdomo, iko na macho, iko na mapua. Na kwa hivyo ni vizuri ukipewa kitu na madam ama waiguru wako, mkuwe mkiangalia vitu vizuri, msiweke ile ndio hiyo kitu isikue ikikutawala wakati ule umeivaa. Mimi nililetewa, sijui ni nini kilinionyesha, nikaninizo ni mbili nililetewa za mkono. Na mimi sivaangi, mi si fan wa hizi vitu, sizipendi. Alafu ni vitu nyeusi. Umeona huo mnyama vizuri, unamuona, unauona huo mnyama vizuri. Aha, unauona, unauona, unauona mnyama, hapo ni vizuri, unauona vizuri. Kwa hivyo kitu chochote ukipewa, kuwa makini sana kukiangalia, sio kuchukua na kukivaa kama hujakiangalia, eh? Ni kwa sababu tuko utawala wa beast ndio imepewa mamlaka kwa muda wa miaka 3.5 iweze kutawala. Ndio maana unaweza dhania ni shanga tu unaiona hivyo, lakini iko na mambo zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hivyo unaiona, unaiona. Ukiangalia tu utadhani ni kitu imeunganishwa tu, lakini hujui ni beast inatawala. Mpaka mapua, unaona mpaka mapua, macho, macho hivyo hivyo, unaona, huwezi dhania unless uangalie vizuri. Unaona vile imepanua mdomo, iko tayari kukumeza na mambo zako usipokuwa makini sana. Vitu zote si za kupewa tu na kukipokelea hivyo na kukivaa, na hujui madhara yake. Kwa hiyo nimesema niwaonyeshe ili mjue, kwa sababu kama hauna Roho Mtakatifu wa Mungu huwezi ukajua. Na alinipea saa hizo tu nikaangalia hii kitu kikakuja kikanionyesha. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu atulinde na tusikuwe wepesi wa kukimbilia kupewa zawadi unachukua, ni kwa sababu hujui maana ya kupewa hiyo zawadi ni ipi. Ili tusijiletee shida katika maisha yetu, na Mungu awabariki. Unaona? Mpaka iko na macho. Hii kitu ilinishangaza sana. Unaona mpaka mapua. Bye bye.